Leo hapa kuona maandalizi ya maonyesho ya Sabasaba, ambapo kwa mara ya kwanza klabu ya mpira, klabu ya Yanga imeamua kuja kuonyesha wananchi kwamba hii kweli ni timu ya wananchi. Kwa hiyo nimefurahi kuona maandalizi ambayo yapo na nina imani kwamba huduma ambazo zitakuwepo zitasaidia watu kuelewa Yanga imetoka wapi na inakwenda wapi. Lakini kama hiyo haitoshi, nimefurahi kwamba wadhamini wetu wote watashiriki, kuanzia mdhamini mkuu SportPesa na GSM, Maji ya Afya pamoja na Taifa Gesi. Kwa hiyo tunawakaribisha. Sasa maana yake ni nini kwa watu, kwa wana Yanga? Kwamba ni vyema wafike kwenye banda lao wapate huduma, kwanza kuijua klabu yao, lakini la pili kuna huduma muhimu ya kuweza kununua jezi pamoja na majarida. Jezi zile ni faida kwenye klabu, lakini majarida pia wataifahamu vizuri Yanga. Kwa hiyo ni vyema waje washiriki. Lakini eneo la tatu, kuna fursa ya kuanza kujisajili kwa ajili ya maandalizi ya kupata kadi mpya. Tunajua kuna shughuli nyingi zinaonekana na watu wengi wanataka namna gani watakuwa wanachama. Basi ni vyema aidha mtu mwenyewe binafsi au viongozi wa matawi ambao Dar es Salaam na mikoa jirani waje hapa, watakutana na Hafidh ambaye atawapa zile fomu, watajaza. Itakuwa ni maandalizi ya kadi mpya ambazo naenda nazo. Baada ya kusema hayo, niwaombe tu wana Yanga wote waje. Tunao Azam ambao ni wadhamini wetu pia, wanatoa huduma nyingi ambazo na imani kwamba itasaidia wewe uijue Yanga. Tujikumbuke kwamba pale Azam kuna kipindi kile cha Yanga TV ambacho kinarusha mara moja kila wiki. Kwa hiyo na imani yetu kwamba waje washiriki na kuwepo kwao itaonyesha kwamba kweli hii ni timu ya wananchi. Baada ya kusema hayo, nawakaribisheni na imani kwamba tutafanya kazi hiyo vizuri. Lakini la mwisho, nawapongeze wanachama wote wa Yanga ambao wamekuja kwenye maandalizi haya. Sio kazi rahisi, ni kazi ya kujitolea. Lakini nafikiri mwisho wa siku shukrani itakuwepo. Asante sana.